بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Naendelea darsa yetu katika kitabu Usul Sunna Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah taala. Anasema katika sunna kwetu sisi vile vile, anasema mina sunna lazima, katika sunna ambayo lazim kabisa, lazim allati man taraka minha khaslatan, suna ambayo atakayeacha sehemu moja tu katika suna hiyo, lam yakbaluha, akawa hakuikubali suna hiyo, wa yu'minu biha, na akawa hakuamini, lam yakun min ahliha, basi huyu hatakuwa katika watu wa sunna kabisa. Huyu atakuwa katika watu wa bid'a kabisa. Nayo sunna hiyo lazim nini? Al-imanu bil qadari, kuamini qadari, kuamini qadari ya Allah kwamba kila kitu qadari. Tena uamini khairihi wa sharrihi, ya khairi na ya shari, kama yote tayari ni makduru, yashakadiriwa. Wa tasdiqu bil ahadithi fihi, na kuzisadikisha hadithi zilizokuja kuzungumzia masuala ya qadari zote, tunataka kuzisadikisha kwamba hizi hadithi ni za kweli, hazina uongo ndani yake. Wal imanu biha, na kuiamini, kuziamini hadithi hizo. La yuqalu lima, na uamini hiyo qadari, uamini hiyo qadari hiyo. Wala yuqalu, hapasemwi lima, kwa nini iwe hivi, wala kaifa, au vipi iwe hivi. Wa innama huwa at-tasdiqu wal imanu biha, lakini qadari anatakiwa usadikishe na kuamini tu, na hizo hadithi zilizokuja basi unatakiwa usadikishe na kuziamini kwamba ni za kweli tu, kwamba haya lazima kutokea, yatatokezea. Haitakiwi ulete kwa nini iwe hivi, vipi itakuwa ikiwa hivi. Hadithi inatakiwa uzikubali zote na uamini qadari. Hii ni sunna ya lazim kabisa kuamini qadari khairihi wa sharrihi. Wa man lam ya'rif tafsiru alhadithi, na yule ambaye atakuwa hakuijua tafsiri ya hadithi, wa yablughu aqluhu, na haikufika akili yake, kwamba haikufika akili ya kuifahamu, faqad kufia, basi anakuwa ametoshelezwa idhalika hivyo, akiamini tu, faqad kufia bidhalika, basi kadhalika amekutoshelezwa hivyo. Wa uhkima lahu, na amehukumiwa kwamba yeye ni katika ambao wamezikubali zile hadithi za qadari, kazikubali na kasadikisha na kaamini. Fa alayhi al-imanu bihi, basi yeye anatakiwa juu yake yeye aamini tu, wataslimu lahu, na kujisalimisha katika hadithi hizo zilizokuja kuzungumzia mambo ya qadari. Mithlu hadithi sadiqul masduq, mfano ya hadithi sadiqul masduq, mfano hadithi hiyo. Wama kana mithluhu, na mfano wa hadithi kama hizo, fil qadari, katika qadari. Wa mithlu hadithi, na mfano wa hadithi anasema arruya, za kuona, yani kwamba Allah ataonekana, watakaosadikisha zote hizo, kulliha, zote. Wa in naat an al-isma'i wastawhasha minha almustami'u, hata kama hii hadithi itakuwa iko imeondoka kidogo katika usikivu, maana mtu anaona kitu kigeni kakisikia. Wastawhasha minha almustami'u, na akaingia hofu kutokana na hadithi hizo mwenye kusikiliza. Wa innama alayhi al-imanu biha, basi hakika si vingine juu yake anatakiwa yeye kuamini tu, kuziamini hadithi hizo. Wala yarudda minha harfan, na asije akairejesha akaikataa katika hadithi hizo hata herufi moja, akasema hadithi haimo katika hadithi, kubali nayo harfu hii. Wa ghairaha, na min hadithi nyingine, min alahadithi almathurati, katika hadithi ambazo zilizopokelewa tena ani thiqati, kutokana na watu ambao ni waaminifu wanaoaminiwa. Wala yukhasima ahadan, na asigombane na yoyote, asihasimiane, maana asigombane na yoyote. Wala yunadhiruhu, wala asibishane naye. Wala yataallama aljadal, wala asijifundishe majadala, yani mabishano, mijadiliano, asije akajifundisha vitu hivyo, unaweza kujadiliana na watu. Fa innal kalamu Fil qadari, kwani maneno katika mambo katika qadari, wa ru'ya, na kuonekana kwa Allah, wal Qur'ani, na katika Qur'ani, wa ghairiha, na vitu vingine, mina sunna, ni katika sunna ambazo anasema mina sunani almakruh, ni katika sunna ambazo zinachukizwa, yani kuleta maneno yanachukizwa katika vitu kama hivyo. Wa manhiyu anhu, na amekatazwa kuleta maneno katika Qur'ani, katika qadari, katika mambo mengine, ukaanza kuleta maneno yako wewe mule unataka kuyaongea, upate utaki kupinga ile qadari au ukosoe haya mambo ambayo ni makruhu wa manhiyu anhu, mambo yanayochukiza na mambo ambayo yamekatazwa. Wala yakunu sahibuhu, na wala hatokuwa mtu mwenye kuwa na mambo kama haya mijadala na maneno katika qadari, katika Qur'ani na mambo mengine, huyu hatakuwa min ashabi, hatakuwa sahibuhu, hatakuwa katika mtu wa sunna huyu. Wa in asaba bikalamihi, hata kama maneno yake yatapatia sunna, atapatia sunna, lakini yeye hakusema kwa kuona uhakika, lakini maneno yake yamekwenda katika sunna, lakini hatakuwa katika watu wa sunna. Yani hatakuwa min ahli sunna, katika watu wa sunna, hata yadaa aljadal, mpaka aache mijadiliano na mabishano haya, mpaka ayaache. Wa yu'minu bil athari, na amini athari ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, aamini hivyo. Wal Qur'an, na Qur'an kalamullah, ni maneno ya Allah, walaysa bimakhluqi, na wala si kiumbe, anatakiwa aamini hivyo na akubali hivyo. Wala tudhafu an taqul, wala tadhaf, wala usiogope an taqula, kusema laisa bimakhluq, usikuogope kusema kwamba Qur'an sio kiumbe, usiogope ukadhoofika kuna siwezi kusema mimi hapa, wakinisikia wao itakuwa hatari, usifanye hivyo. Fa inna kalamullahi sifatun min sifatihi, kwani maneno ya Allah ni sifa katika sifa zake Allah. Walaisa bibaini minhu, na si kwamba yako mbali na yeye Allah, yani maneno yameachana na Allah kwamba yeye kiumbe, maana haviko pamoja na Allah, lakini ni sifa yake ambayo anayo mwenyewe, sio baini, hayako kwamba maneno yako mbali na Allah, si hivyo. Anasema hiyo baini, anasema wahum alf, anasema alfadhiya, hawa alfadhiya wanaitwa hivyo, alladhina yaquluna, ambao wanasema alfadhuna bilqur'ani makhluqa, wanasema lafudhi zetu sisi kwa Qur'ani ni kiumbe. Waman qala lafdhi bilqur'ani makhluq, lafdhi, na yoyote atakayesema lafdhi yangu mimi kwa Qur'ani ni kiumbe, fahuwa mubtadi'un, basi mtu ni mtu wa bid'a, kama qala al-Imamu Ahmad, kama alivyosema Imamu Ahmad wa ghairuhu, na wengine min aimati salafi, katika viongozi wa kisalafi, katika maimamu wa kisalafi kabisa. Wadhalika liannahu qawlun majhulun mujmalun, kwani hili ni neno ambalo ni mujmal, neno ambalo limekusanya mambo mengi, linaweza ikatafsirika vyovyote vile. Yuhtamalu annahu arada al-lafdhu, panabebewa pengine yeye ametaka hii lafdhi hapa. Yuhtamalu annahu arada almalfudh, inawezekana ikakusudia ile lafdhi yenyewe kwamba ndio kiumbe, au inawezekana ikakusudia kile chenye kutamkwa ndio kiumbe, maana Qur'ani yenyewe yakufanya kiumbe. Inawezekana kwa kauli kama hii akakusudia hivyo. Kwa hiyo mtu atakayesema maneno haya yote kwa ni mubtadia, kwa sababu maneno hayako wazi. Wa hadha alqaul, na maneno haya almujmala, maneno ambayo yamekuja kwa pamoja tu, yanaweza kukusanya maana nyingi. As-salafu la yaqbalunaha, wema waliotangulia hawayakubali maneno haya, ala itlaqi, hawakuachia moja kwa moja, hawayakubali. Wala ithbatiha ithbatan, wala kuyathibitisha, hawawezi kuyathibitisha haya. Nafyan wala ithbata, yani kuyakanusha na kuyathibitisha, hawathibitishi haya. Khasatan wa huwa qawlun muhdithun mubtadi'un, na hasa hasa inapokuwa maneno haya anayasema ni mtu muhdithu mubtadi, mtu wa bid'a, manake mzushi tu. Lima yati lam yati la fil kitabi wala fi sunna, maneno haya hayakuja kutoka katika Qur'ani wala sunna, wala an salafil umma, wala kwa wema waliotangulia umma huu, iliyotanguliza umma huu, haikutoka kwa wao vile vile.
Anasema waman waqafa, na yule ambaye atakayesimama fihi, katika hii Qur'ani, faqala, akasema la adri makhluqun am laysa makhluq, sijui hii Qur'an ni kiumbe au sio kiumbe. Wa innama huwa kalamullahi, na ikasi vingine haya ni maneno ya Allah. Fahadha sahibu bid'a, huyu vile vile atakuwa ni mtu wa bid'a huyu. Wa haulai, na hawa wanaitwa alwaqifa alladhina tawaqafu fi alqur'ani, ambao wamesimama katika Qur'an, falam yaqulu, hawakusema bi annahu makhluqu au ghairu makhluq, hawasemi kwamba hii kiumbe au si kiumbe. Wa haulai mubtadi'an aidan, hawa vile vile ni watu wa bid'a hawa, liannahu la budda min aljazmi, kwani hapana budi watakiwa ukate kabisa bi anna alqur'ana kalamullahi laysa bimakhluq, ukate moja kwa moja kwamba Qur'an ni maneno ya Allah na si kiumbe. Lakini ukitia shaka sijui kama kiumbe au si kiumbe, basi wewe utakuwa ni mtu wa bid'a vile vile. Kwa hiyo yote atakayesema la adiri, mimi sijui makhluqu au laysa makhluqu, wa innama huwa kalamullahi, na si vingine hayo ni maneno ya Allah, fahadha sahibu bid'a, basi huu ni mtu wa bid'a. Mithlu man qala huwa makhluqun wa innama huwa kalamullahi laysa bimakhluq, mfano yule ambaye alisema ni kiumbe na si vingine, hii Qur'ani ni maneno ya Allah na si kiumbe. Darsa yetu insha Allah tutayamalizia hapa, nitakuja kuendelea hapo al-imanu birru'ya yaum al-qiyama. Hii insha Allah itakuja kutuenda katika darsa inayofuata. Leo tutaishia hapa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.